Rajabu, hebu nitieni Rajabu, Sheikh Rajab, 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 we! Ah.
Eti engineer, Yanga hii unaifungaje? Unaifungaje? Yanga inafungwaje?
We!
Inafungwaje? Yanga hii unaifungaje? Unaifungaje? Yanga bingwa nafungwaje?
Ah!
Inafungwaje? Ara golini sina wasi, babage kulia kala kwasi.
We! We!
Baka Kamanda Dickson Jobu Kilaka wakandanda.
We!
Chuyo au chuyo kaitupa kwa Pacome kaitaka tena. Aucho huyo, aucho huyo, kaitupa kwa Pacome kaitaka tena. Chama huyo, chama huyo kaitupa kwa Nzengeli kaiomba tena. Chama huyo, chama huyo, kaitupa kwa Nzengeli kaiomba tena. Azizi huyo, Azizi huyo kaisusa kwa Abuya kaitaka tena. Azizi huyo, Azizi huyo, kaisusa kwa Abuya kaitaka tena. Dube huyo, Dube huyo kaitupa kwa Baleke kaitaka tena. Dube huyo, Dube huyo, kaitupa kwa Baleke kaitaka tena. Yanga hii unaifungaje?
We! Brother.
Bombo clock.
Karibu, karibu ndugu yangu.
Thank you so much.
Bana, msanii la dunia, msanii wa dunia. Tushasikia nyimbo nyingi, lakini tunakwenda kumaliza shughuli.
Kabisa.
Tunakwenda kumaliza shughuli. Nyimbo ya washabiki hii inaimbwa dakika zote na kuanzia leo ichezwe. Unacheza ngapi mzee? Yote full.
Saa 1 kamili jioni. Yeah, tukitoka hapa tukatoto alibi kidogo akatetea miruzi mingi.
Akatietie miruzi yake.
Miruzi mingi.
Yes.
Miruzi mingi. Beno usikuongeza kitu King of Melody.
Unaweza hebu weka tu.
Acha niseme kidogo pale tupatane.
Hii kwa sababu ni jimbo la kitaifa, hili ndio jimbo la nchi.
Yeah, muhimu.
Tunakwenda kufundisha namna gani ya kushangilia.
Na kutengeneza anthem song. Yeah.
Yes, hii ni anthem ya washabiki. Nataka kule jukwani uwanja mzima uimbe, nyimbo inaimbika, inachezeka bana. Hamo.
Shukrani sana.
Congratulations brother.
Shukrani sana.
Nikukaribishe uongee na washabiki kupitia waandishi hawa, ueleze matarajio yao ni makubwa kwako. Wewe ni msanii mkubwa. Zungumza na Watanzania.
Asante sana semaji kwa nafasi. First of all, tumeingia na vibe sana kwa sababu wiki ya mwananchi ndio hii around the corner tarehe 4. Nimesahau hata kuwasalimia. Bwana, ndugu zangu waandishi wa habari, salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumeingia na vibe sana. Tumeingia na vibe sana na
Lazima ni wasanii bwana.
msemaji pia naye yuko na vibe sana. Kwa hiyo sawa kidogo. Sambamba na hilo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kutenga muda wenu kuja katika hili jambo kubwa la wananchi. Na mimi niwaambie tu ifike mahala tukubaliane kabisa. Tukubali tukatae kwamba hizi ndo Super Bowl zetu. Kwa hiyo msanii ukipata nafasi ya kuperform katika tamasha kama hili, sio tu show ambayo inabeba watu let's say 5,000 6,000. Ujue ukizungumzia Yanga Afrika unazungumzia ni niongeze sauti eh? Okay, I've been singing the whole night. So nilikuwa nasema tukubali kabisa kwamba this is our Super Bowl, na kwangu mimi na take it very serious kwa sababu kupata nafasi ya kuperform katika jukwaa la wananchi as headline artist sio kitu kidogo. Ni zaidi ya Super Bowl kwangu mimi. Kwa hiyo I've done before na nategemea tu kufanya kitu tofauti. Na siku zote mmekuwa mkinisupport na siku zote mimi naendaga mbele nafikiria kufanya kitu kikubwa zaidi nilichofanya before. Kwa hiyo this is my second time kuperform siku ya wananchi. I'm super excited. Na niwaombe tu wote ambao mnatarajia kuliwahi hili tamasha basi msikose. Wakati wa kununua tiketi taratibu zitatangazwa au zimeshatangazwa. Kwa kama unatoka mkoani, make your way sasa hivi kuja siku ya mwananchi. Mimi nimejiandaa, sitaki niongee sana, nataka round hii vitendo vio vingi sana, ila mimi na timu nzima tumejiandaa, na nimalizie tu kwa kuwashukuru ndugu zangu GSM pamoja na uongozi mzima wa Young Africa kwa kunipa hii nafasi ya kusherehesha tena katika jukwaa la wananchi kwa namna ya kipekee na kivingine tena, nafasi nyingine tena. So I'm so glad semaji hapa, the president, Engineer Hersi, Big Boss pia Gharib na timu nzima wafanyakazi wa Yanga Afrika kwa kunipa hii nafasi. Mimi ni shabiki. Niko lazima tu niwe happy kwa sababu mimi ni shabiki, lakini kupata nafasi pia ya kutumbuiza, kusherehesha as main artist, hiyo ni nafasi ya upendeleo. Na kwangu mimi naweza nikasema hii ndo inaweza ikawa ni Yanga Day bora kwa sababu hutumii nguvu nyingi ya kuelezea. Mimi nadhani hata msemaji hapa ana kazi rahisi sana hiyo siku, kwa sababu kila mchezaji utakayemtaja watu wanamfahamu na wanampenda na mashabiki karibu uwanja nzima. Kwa hiyo najisikia furaha mimi pamoja na wasanii wenzangu wote kupata nafasi kutumbuiza katika Yanga Day hii ambayo itakuwa ni kubwa kuwahi kutokea. Kwa sababu kuanzia timu jinsi ilivyo imara, ushindi, vikombe tumechukua vyote. Kwa hiyo it's going to be celebration. I'm so super excited kushare jukwaa na nyinyi na mashabiki wote wa Harmonize na wananchi wote Tanzania. Yes, ambao watakuwa uwanjani na watatazama live kupitia Azam TV na vituo vingine pia ambavyo vitapata permission ya kurusha. Kwa hiyo so niwakaribishe sana tarehe 4 Jumapili kwa Mkapa. This is Konde Boy Bombo Clark.
Bombo Clark tusaidie ndugu zangu.
For sure, for sure. Ni wakati wa kununua tiketi sasa hivi 100%. Tununue tiketi. Mimi natamani tukiamka kesho asubuhi tusikie sold out ya ukweli kabisa.
Ya ukweli sio kilanguzi.
Kwa hiyo wananchi wote nunua tiketi. Nunua tiketi kama alivyosema semaji la kimataifa hapo, semaji la timu kubwa, kwamba we gonna have a sold out, real sold out. Umeona bwana? Kwa hiyo nunua tiketi yako mapema, nunua tiketi mapema, nunua tiketi. Si hatudanganyi. Ikiwa sold out kesho asubuhi tutapost bwana sold out. Si ndio? Tununue tiketi jamani wananchi. Myself na timu nzima ninavyotoka hapa sasa hivi Yesu ni kubwa sana. So far mpaka sasa hivi mtu wangu wa choreographer ananiambia kutokana na stage itakavyokuwa tutakuwa na more than 250 dancers. Ukiacha na team characters na watu wengine, 250 dancers.
Kwanza mmeelewa atakuwa na wasanii 250 dancers. Muelewe 250, mnajua namba yake.
250, kwa sababu the stage is going to be amazing. Tutakuwa na stage tatu for the first time. Ndio maana nasema hii ni Yanga Day kubwa sana. Kwa hiyo hata hapa kitoka tu hapa, kinachofuata ni matizi kwenda kuhakikisha kwamba mnapata burudani, sio tu mpira na kuona wachezaji wenu mnaowapenda, lakini pia burudani ya nguvu na sold out ya nguvu. Mimi niwashukuru sana. Semaji, asante sana kwa nafasi.
Bana, mimi nakuruhusu jamaa anakwenda kusign deal nyingine. Kwa hiyo aliniomba mapema aje mara moja akafanye kazi nyingine.
Shukrani sana, shukrani sana, shukrani sana.
Tunakutegemea wananchi. Ndugu yangu. Thanks a lot Rajabu.
Yanga yo.
Ya, piga tena, piga tena. Ngoja ngoja, maliza kidogo. Piga kidogo.
Aucho huyo, au kaitupa kwa Pacome, kaiomba tena.
Auchoyo. Auchoyo, auchoyo, kaitupa kwa Pacome kaiomba tena.
Jamani, Chama huyo, Chama huyo, kaitupa kwa Nzengeli, kaitaka tena.
We e chama huyo, chama huyo, kaitupa kwa Nzengeli kaitaka tena.
Nauliza, Yanga hii unaifungaje? Unaifungaje?
Unaifungaje?
Yanga unaifungaje?
We naifunga.
Bea unyanyuki
Tunaenda kuua ili tamasha haijawahi kutokea duniani.
Bwana mwanamuziki Harmonize anachomoka Konde Boy.
Nimemaliza. Hamna maswali au? Kama hamna shekhe, nikasaini ya dhuhuri nikapiga rakaa.
Bana, watu wanakuita yeah.
Kwa elini, asanteni.
Long time. Yeah. Pana tunategemea kubwa sana ambacho kinakwenda kutokea.